Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunamshukuru Mungu katika hiki kipindi cha kwanza katika siku hii ya Sabato, katika ushirika wake aliyouchagua Africa Repent Kenya, tukiwa na wapendwa kwa kiroho Africa Repent Tanzania na hata wale wengine wote ambao tuko nao sehemu tofauti tofauti ambao ni ndugu zetu katika imani ya Yesu Kristo, Mwendwa Mbabu na wengine wote. Acha tuamini, tuombe kabla tujaendelea. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, tunasema ni asante kwa neema na hata rehema uliyotupatia kupitia Yesu Kristo Bwana. Mungu, asante kwa ile kazi ambayo imekuwa ikifanyika wiki hii Bwana kuhusiana na nyumba yako Bwana. Asante Bwana, zidi kutupatia mizigo kuhusiana na nyumba yako Bwana. Zidi kutupatia mizigo Bwana kuhusiana na hata nyumba yako ya kiroho. Wale uliowaosha ukawatakasa Bwana, ukaingia ndani yao kupitia Roho yako aliye Mtakatifu Bwana. Zidi kukaa pamoja na tuzidi Bwana kuangalia neno lako na kutembea katika haki utakatifu Bwana. Mungu, tunapoangalia kitabu cha Ruth kuhusiana na mzigo wako Bwana, naomba Bwana uzidi kutupatia mzigo zaidi ya nyumba yako Bwana, kama vile ulivyopatia Nehemia, ulivyopatia Bwana Hagai, Zakaria na wengine wote Bwana. Nenda ukajitukuze Bwana. Tufanye kama Hagai Bwana, tufanye kama Nehemia Bwana, tufanye kama Ezra e Mungu, katika nyumba yako Bwana ya kiroho na hata ya kimwili. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sawa sawa, tutaangalia kitabu cha Ruth, tutapitia cha Nehemia kidogo na cha Hagai pia kidogo kwa uwezo wa Mungu. So tutaanza kitabu cha Ruth, acha tuangalie kitabu cha Ruth. Tunaangalia mzigo wa Bwana, mzigo wa Bwana. So tuangalie kitabu cha Ruth. Ruth kwanza ni nani? Kwanza tutaka tumfahamu Ruth, alafu tufahamu kwa wepesi yale yalikuwa yanaendelea, alafu tutakuja kufikia mahali angapo kwa uwezo wa Mungu ambao Mungu anataka tuzidi kuangalia kwa umakini zaidi, na tuzidi kuchunguza mioyo yetu, na tuzidi kufanya venye Boaz alifanya. So tuangalie kitabu cha Ruth, unaweza kusoma tafadhali? Ruth 1:1, anza 1 tafadhali.
Kitabu ni cha Ruth 1 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Naam.
Wakati waamuzi walipotawala Israeli, kulikuwa na njaa katika nchi. Mtu mmoja kutoka nchi ya Bethlehemu ya Yuda pamoja na mke wake na wanawe wawili akaenda kuishi katika nchi ya Moabu. Mtu huyu aliitwa Elimeleki, mkewe aliitwa Naomi, na hao wanao wawili waliitwa Maloni na Kilioni. Walikuwa Waefrathi kutoka Bethlehemu ya Yuda, wakaenda katika nchi ya Moabu wakaishi huko. Elimeleki mumewe Naomi akafa, hivyo Naomi akabaki na wanawe wawili. Nao wakaoa wanawake wa Moabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na wa pili aliitwa Ruth. Baada ya kama miaka 10, Maloni na Kilioni pia wakafa. Basi Naomi akabaki hana mume wala wanawe wawili. Aliposikia akiwa huko Moabu kwamba Bwana amewasaidia watu wake kwa kuwapa chakula, Naomi na wakweze wakajiandaa kurudi nyumbani. Yeye na wakweze wawili wakaondoka pale walipokuwa wakiishi na kushika njia kurudi nchi ya Yuda. Ndipo Naomi akawaambia wale wakwe zake wawili, rudini kila mmoja wenu nyumbani kwa mama yake. Bwana na awatendee fadhili kama mlivyowatendea hao waliofariki na pia mimi. Bwana na amjalie kila mmoja wenu maisha mema nyumbani kwa mume mwingine. Kisha akawabusu, nao wakalia kwa sauti kubwa. Wakamwambia, tutarudi pamoja na wewe nyumbani kwa watu wako. Lakini Naomi akasema, rudini nyumbani binti zangu, kwa nini mnifuate? Je, mimi nitaweza tena kuwa na wana wengine ambao Rudini nyumbani, binti zangu, mimi ni mzee kiasi kwamba siwezi kupata mume mwingine. Hata kama ningefikiria kuwa bado kuna tumaini kwangu, hata kama ningekuwa na mume usiku huu na kuwazaa wana, mje, je, mngesubiri mpaka wakue? Mngebakia bila kuolewa mkiwasubiri? La hasha, binti zangu, nimepata uchungu kuliko nyinyi, kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa kinyume nami. Kisha wakalia tena kwa sauti. Orpa akambusu mama mkwe wake, akaenda zake.
Orpa akambusu mama mkwe kwa makini. Orpa akambusu mama mkwe alafu akaenda zake kwa makini, kwa sababu mzigo wa Bwana unaanzia hapo. Orpa akambusu Naomi, alafu Orpa akafanya nini? Orpa akaenda zake. Mzigo wa Bwana unaanzia hapo. Naomi amepoteza watoto wawili. Naomi amepoteza mume wake. So weza ona ule uchungu ambao uko ndani ya Naomi kiasi kwamba anawaambia hawa mabinti zake kwamba yeye ndio ako na uchungu hata zaidi yao, kwa sababu wale wamepoteza tu bwana, yeye amepoteza bwana na amepoteza mpaka watoto. Weza ona hali ya huyu mama sasa ni mzee natumai, na hali yake anahitaji hawa wanawake wamuoshe vyombo, hawa wanawake wampikie, hawa wanawake wamtekee maji. Huyu mama ataanzia wapi? Kwa sababu ukiwa na watoto wako hai, hawa watoto watakutumikia. Lakini watoto sasa washakufa, mume sasa ashakufa. Sasa waweza kuona hii picha ya Naomi na ndani ya moyo wake. Naomi sasa ni either awe mzigo kwa hawa madada, hawa mabinti, awe mzigo. So kila mmoja amepewa tu hiari yake. Anaambia, oh, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, mko huru kwenda. Lakini ni nani ambaye yuko na mzigo wa Bwana? Nani yuko na mzigo wa Bwana ambaye atakaa afikirie kweli nimepewa haki niende nikaolewe, lakini hali ya huyu mama ikoaje? Huyu mama hana bwana, huyu mama hana watoto, huyu mama ataokotaje kuni? Huyu mama atajilisha vipi? Licha kuwa umeambiwa uko huru kwenda, na Orpa akamsumu kweli kabisa, na akafanya nini? Akaenda kutafuta maisha yake apate mume aendelee kuishi maisha yake. Mambo ya mama mkwe sasa yameishia hapo. So mpaka tuangalie, ukimwona Orpa anaenda na ukiona Ruth kile ambacho anafanya, nisikiangalie tu katika udogo, niangalie Ruth amejinyima haki zake. Licha kuwa amepewa haki, lakini anasema hapana, hizi haki zangu mimi wacha zikae. Anaweka maisha yake chini kwa ajili ya huyu mama. Baraka zinaanzia hapo na kutokubarikiwa inaanzia hapo pia, kwa sababu ni mzigo kweli, ni mzigo mkubwa, na nimepewa neema, nimepewa ruhusa, naweza kwenda, lakini ni nani mwenye mzigo wa Bwana ambaye atasema hii haki yangu ya kwenda niolewe, niishi maisha yangu na watu wangu, niweke chini kwa ajili ya huyu mama? Yaani yawe aishi, lakini anaishi kwa ajili ya huyu mama, kumtumikia huyu mama. Baraka zinaanza hapo. Baraka zinaanza hapo kwetu. Tuendelee tafadhali.
Kitabu ni cha Ruth 1 mstari wa 13. Naomi akamwambia, tazama, mwenzako anarejea kwa watu wake na kwa miungu yake, rudi pamoja naye. Lakini Ruth akajibu, usinisihi nikuache au niache kukufuata. Utakapokwenda nami nitakwenda, na wewe utakapoishi nitaishi. Na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia nami nitafia hapo, na hapo hapo nitazikwa. Bwana na aniadhibu vikali kama kitu kingine chochote kitanitenga nawe isipokuwa kifo. Naomi alipotambua kwamba Ruthu amenuia kufuatana naye, hakuendelea kumsihi tena. Kwa hiyo hao wanawake wawili wakaondoka, wakafika Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, mji mzima ulitaharuki. Wanawake wakashangaa wakasema, huyu aweza kuwa ni Naomi? Akawaambia, msiniite tena Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi amenitendea mambo machungu sana. Mimi niliondoka hapa nimejaa, lakini Bwana amenirudisha mtupu. Kwa nini kuniita Naomi? Bwana amenitendea mambo machungu, Mwenyezi ameniletea msiba.
Ya, unaweza ona venye Naomi anajieleza. Naomi anajieleza hivyo. Ni nani yuko tayari kuunganika na Naomi katika hii dhiki yake? Watu wengi sana huwa hawataki majukumu. Na haswa hili lichunguze sana na nilichunguze sana. Huwa si moyo wa Mungu, huwa ni moyo wa Orpa. Oprah. Orpa ma Orpa.
Orpa.
Huo ni moyo wa Orpa. Weza ona Naomi anaongea hata asiitwe Naomi. Naomi unajua inamaanisha nini? Naomi inamaanisha pleasant. Naomi inamaanisha pleasant. Venye Mungu anasema huu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, inamaanisha pleasant. Pleasant ni kitu cha kupendeza. Ni kitu cha kupendeza Naomi. Licha kuwa Naomi sasa anaona maisha yake yamekuwa kama Mara. Mara inamaanisha uchungu. Mara inamaanisha bitterness. Mara inamaanisha uchungu. So, ni nani ambaye yuko tayari kupokea huyu Naomi ambaye amekuwa uchungu, huyu ambaye amekuwa Mara? Orpa kweli akiangalia Naomi anaona Naomi ni Mara, anaona kile ambacho kilikuwa pleasant, kile ambacho kilikuwa kinapendeza, sasa imekuwa kama imekuwa Mara, imekuwa kitu kichungu sana. Hii Mara inatoka wapi? Inatoka kitabu cha Exodus. Waisraeli walipopita jangwani, walifika mahali maji ni makali, wakanungunika sana. Hayo hapo mahali kukaitwa Mara. Licha kuwa Mungu alitoa solution, kijiti kitupe maji ya uchungu kamezwa alafu akanywa. So jina Mara inatokana na hapo. So Naomi ni kama hayo maji. Ni nani anaweza kunywa haya maji makali? Waisraeli waliyakataa. Walisema hapana, haya maji makali hatuyataki. Naomi ndo anasema pia hivyo hivyo. Samani. Orpa pia anasema hivyo hivyo. Sio nijiangalie. Nijiangalie hiki kikombe ambacho ni kikali, kikombe kikali sana ambacho kinaitwa Mara, Naomi. Nimeweka chini maisha yangu ili nikibebe. Ya watu wengi huwa wanapenda sana, na wengi sana wanapenda sana wabarikiwe. Lakini je, huwa anapenda kubariki? Huwa anapenda kubariki? Ya wengi hupenda kusaidiwa. Wengi, kila mmoja anapenda kusaidiwa. Lakini afaa nikae chini pia nijiulize, je, mimi huwa napenda kusaidia? Ukijiona kuna mahali umelemea, then Mungu anataka mimi nipate toba, wewe upate toba. Nifanane na huyu mama ambaye anaitwa Ruth, ni Moab. Wa Moab ndio wale wako chini ya laana, wamelaniwa. Lakini Ruth anaika chini maisha yake, anasema Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakufia Naomi, mimi ndio nitakufia. Yaani ndani ya moyo wa Ruth anasema huu mzigo wa huyu mama nitaubeba kwa uwezo wa Mungu mpaka mwisho. Mungu anatupatia mzigo leo. Mzigo wake ni mwili wake ambaye ni Kristo. Mzigo wake ni kanisa lake, ni nyumba yake. Huo ndio mzigo Mungu anakupatia, na huyo ndio Naomi. Lakini ni wachache, kuna macho mawili hapo. Unaweza muangalia Naomi kama Mara na ukamwangalia Naomi kama pleasant. Naomi inamaanisha pleasant kwa Kiebrania. Nenda niangalie mzigo wa Bwana kama uchungu na niepukane nao kama Orpa. Ama niangalie mzigo wa Bwana kama pleasant, kitu ambacho kinapendeza na kina thamani, ni ubebe kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huduma iko hivyo. Huduma ya Bwana, mizigo ya Bwana iko hivyo. Na Mungu ametupatia kitu inaitwa free will. Free will ni jichagulie. Jichagulie. Aidha nifuate njia ya Orpa ama nifuate njia ya Ruth. Njia ni mbili. Mungu amekuwekea Naomi yako. Mungu ameniwekea mimi pia Naomi yako. Nimwangalie kama Mara Ama nimwangalie kama yani kitu kikali, kichungu. Huu ni mzigo mchungu. Hii fedha ya hapa, hii ni uchungu. Hii ni uchungu. Niseme mimi ni Orpa, huo mzigo siubebi. Ama niseme kwa uwezo wa Mungu nione Naomi, nione kama kitu kinachopendeza, pleasant, mwili wa Yesu Kristo unapendeza, ambao ni kanisa, ambao ni watakatifu waliokoka. Niuone pleasant. Alafu niweke maisha yangu chini, injili ya Yesu Kristo isonge mbele. Simeoni aliona msalaba wa Yesu Kristo, Mkrene, aliona kitu cha kupendeza na akabeba kabisa na akasonga mbele mpaka Golgotha. Historia ikaandikwa, mimi na wewe tukapata msamaha wa dhambi. Lakini kuna mtu alitumika pia, nisisahau, ni Simeoni Mkrene aliyeweka chini maisha yake. Alikuwa na uwezo wa kushindana na wale maaskari. Lakini Simeoni naamini Mkrene anatoka Afrika. Simeoni anatoka Afrika, Krene iko Libya, North Africa. Huyu mtu mweusi kama mimi na wewe, mafunzo hayo yako katika mtandaoni, pata nafasi unaweza angalia. Huyu mtu mweusi kama mimi na wewe alimuona huyu Masia ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni kivuli cha Naomi. Aliona ile dhiki yake, aliona kofia ya miba, aliona damu, aliona mijeledi, aliona penye amepigwa mpaka kitabu ya Isaya inasema hakuna mtu mwingine ashawahi kupigwa duniani kama Yesu Kristo. Ndevu zake zimevutwa. Huyu Simeoni Mkrene akasema naika chini maisha yangu. Akachukua msalaba akaweka hapa na akasonga mbele bila kushindana na maaskari. Bila kushindana na maskari. Kwa nini? Aliona sura ya Naomi, aliona dhiki ya Naomi. Hiyo ndio nitatumia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Aliona dhiki ya Yesu Kristo, akasema hii dhiki nipatieni, niwe sehemu katika hiyo dhiki. Wapendwa, saa zingine hauna lolote la kutoa, hauna chochote cha kuchangia, lakini uko na magoti. Magoti yako na yangu hayajavunjika. Mara ngapi nimekaa chini magoti yangu nikamwambia Mungu sina chochote cha kupatiana ili nyumba yako, ili injili yako isonge mbele. Lakini Mungu nakuomba wewe mwenye vyote, dhahabu na fedha ni mali yako Bwana. Mungu usiniaibishe katika hili. Magoti. Mungu atakupatia. Kwa kumtumikia Yesu Kristo hakuna lugha kama sina. Elewa. Kwa kumtumikia Yesu Kristo hakuna lugha kama sina. Sisi hatuna fedha. Wewe hauna fedha. Fedha ni ya nani? Ni ya Mungu. Anasema kwa Hagai, dhahabu na fedha ni mali yangu, asema Bwana. Hagai 2 mstari wa 8, asema Bwana. Hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu akisema hivyo basi nafaa nijue mimi sina fedha, lakini Mungu ako na fedha. Naenda chini ya magoti na muomba mwenye fedha ambaye ni Mungu, na atakupatia na hata kuaibisha. Lakini kama huo mzigo sijaubeba, huo mzigo hauko ndani ya moyo wangu, hauko ndani ya moyo wako. Naomi hayuko ndani ya moyo wako, hayuko ndani ya moyo wangu. Utabaki nikisema mimi sina fedha. Utasema mimi sina fedha. Hakuna mtu ako na fedha. So hiyo haifai kwa lugha ya kutumikia mwili wa Yesu Kristo. Fedha zinao ni nani? Ni Mungu. Muitisha atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni yeye unamtumikia. Na hata usipofanikiwa lakini umeomba, bado maombi yako ni muhimu, yatatengeza njia kwa wale ambao wanazo, watapata zaidi. Wewe unaweza kwa uombe tu wengine, na kupitia hayo maombi Mungu atafungua njia kwa wengine. Lakini kama uombi hautumiki katika chochote kile, katika fedha, haina tofauti. Wewe na Orpa mko tu sawa. Na hiyo ni njia ya Orpa, njia ya Orpa, si njia ya Ruth. So tunaweza ona venye Naomi anasema, mstari wa 21 anasema nilitoka Bethlehem nikiwa nimejaa, lakini nimerudi nikiwa empty. Empty inamaanisha hana chochote. Hana chochote. Hasa zingine waingia katika ushirika ambao hauna chochote. Ushirika hauna viti. Ushirika hauna hata jengo. Ushirika hauna account. Ushirika hauna chochote yani. Lakini Mungu anakuangalia. Lakini kama kuna neno la kweli katika huo ushirika, haijalishi hata kama wanakutana chini ya miti, haijalishi hata kama wanakutana nje huko, haijalishi hata kama wanakutana baharini kule, lakini kama kuna neno la kweli, Huo ni Naomi. Huyo ni Naomi, ni mwili wa Yesu Kristo. Huyo ni Naomi. Weka chini maisha yako kwa ajili ya Naomi. Naomi anasema yuko empty. Watu wengi hupenda kuingia mashirika sana sana katika hii kizazi yetu. Anataka tu aingie katika shirika ambalo tayari liko. Kuna fan, kuna air condition, kuna mambo mazuri. Hata mimi nilikuwa nataka hivyo kabla sijaokoka. Waona? Nataka tu niende mahali tu basi nikae. Mambo sijui ya hii inatufaa inunuliwe, hii nasema hizi ni masumbufu. Nataka tu mahali kushakuwa nikae. Lakini neno ambalo pia liko hapo si neno la kweli. Na hiyo ilikuwa njia ya Orpa, njia ya Orpa. Orpa anataka njia hiyo. Orpa hataki kumtumikia Naomi, Orpa hataki kutumikia mwili wa Yesu Kristo. So Mungu hataki nifuate njia ya Orpa. Mungu hataki ufuate njia ya Orpa. Mungu anataka upokee mzigo wake kama venye yeye alipokea mzigo wako na wangu wa dhambi. So hii njia ya Orpa tuiangalie na tuwe makini na hii njia ya Orpa. Umeitishwa chochote pengine kwa uwezo wa Mungu hauna, usiseme hauna. Nenda kwa magoti. Mwambie Mungu ende uko nazo, nibariki nazo. Na Mungu atakubariki kweli. Lakini kama njia zako pia si nzuri, Mungu hatakubariki. Kwa sababu atataka kwanza upate toba ndio akupatie. Kwa sababu akikupatia na njia yako ni mbaya atakuharibu. So paka niangalie uhusiano wangu na Mungu. Mtu ambaye anaomba anaomba na anakosa, anaomba anaomba na anakosa, angalie njia yake. Angalie njia yake. Njia yako ikiwa nzuri, Mungu anasema tukiziweka amri zake, tunaweza itisha chochote kwa ujasiri na tukapewa. So niangalie katika amri. Watu wengine sokoni huwa wanasemaje? Jioni jioni saa zingine wameweka mali wanaweka mali. Wanasema mbona mimi siuzi? Wanasema na sauti kweli. Mbona mimi siuzi? Wanaona wengine wananunua tu. Anakaa paka inamsumbua, inabidi aiachilie. Sasa mbona mimi siuzi? Yeah. Inaweza kuwa hivyo, inaweza kuwa naomba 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 naomba. Nasikia watumishi wanasema tuombe, tuombe Mungu atatupatia. Naomba lakini sipati. Nasema mbona mimi sipewi? Mbona mimi sipati? Ambia angalia njia zako, angalia utaratibu wa njia zako na zangu vile vile. So ukipata muda unaweza kuisoma yote katika utaratibu. Tunaweza angalia mstari wa chapter 2. Tunaweza angalia chapter 2, Ruth chapter 2. Ruth chapter 2, naweza angalia verse 1.
Ruthu 2 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Naomi alikuwa na jamaa wa upande wa mume wake
Naomi alikuwa na jamaa wa upande wa mume wake
kutoka ukoo wa Elimeleki,
kutoka ukoo wa Elimeleki,
mtu maarufu ambaye aliitwa Boazi.
mtu maarufu ambaye aliitwa Boazi. So tunapata sura ya Boazi anaanza kuingia ndani. Naomi na Ruth wameenda Bethlehem kwa sababu wamesikia kuna habari njema Bethlehem, kuna mkate. Wameenda. So Boazi upande wa mumewe alikuwa na Naomi samani. Upande wa mumewe Naomi ulikuwa na Boaz. Boaz alikuwa na fedha, Mungu alikuwa amembariki na fedha. So ukizidi kusoma utaona Naomi na Ruth kabla Boaz aje kumchukua, hapa tuwe makini, kumchukua Ruth. Boaz akimtaka kumuoa Ruth, Boaz hawezi kumuoa Ruth kwa sababu kuna mwingine kabla Boaz. Sawa sawa. Kuna mwingine hapa katikati. Boaz hawezi kuja kumuoa Ruth mpaka huyu mwingine hapa katikati. Unaona, mara kwanza tuliona watu wawili, tuliona Orpa na tukaona Ruth. Na pia hapa kuna wawili. Boaz hawezi kuja akamchukua tu Ruth. Na akimchukua Ruth lazima pia angalie maslahi ya nani? Ya Naomi. Sasa kabla Boaz kuna mmoja hapo. Hiyo nataka uelewe ndio uone. Sasa tuangalie Boaz na tuangalie huyu ndugu mkubwa.
Ndugu mkubwa wa Boazi. Sawa sawa. So tunaona pia wawili. Lakini yule ambaye anataka kumuoa Ruth anaambiwa lazima amchukue pia nani? Naomi. Huu mzigo ambao tumeongelea. So naweza kuwa nataka baraka za Mungu, namtaka Ruth, anapendeza. Namtaka Ruth. Lakini sitaki Naomi, mzigo ambaye ni Naomi. So watu wengi wanaishi hivyo makanisani na which inakuwa shida kabisa. Inakuwa shida kabisa kwa sababu wewe unaweza sema mimi pengine nataka nifanye uinjilisti. Mimi pengine nataka nipokee fungu la 10. Mimi pengine nataka niende nje, watu wakienda nje, acha tuende nje. Lakini katika mambo ya kuomba pengine mizigo hiyo yote najitoa, waona najitoa. Lakini nataka neno, ama saa nyingine pia naweza kuwa nataka neno, nije nisikie neno, neno tamu, nisikie, nisikie, nisikie wale waliokoka, nisikie, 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 nisikie. Lakini ikifika hii tani kama iko na shida, tuomba tulete nyingine hapa. Sema mzigo huo sasa. Lakini yafaa nijichunguze kwa sababu hili neno ambalo nalisikia, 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 nalisikia ni Mungu, ni gharama ya Mungu. So Mungu pia anakutest, anakujaribu. Mungu ananijaribu. Hiyo kona iangalie vizuri tafadhali. Mimi naomba Mungu na nazidi kuomba na uombe pia niwe mfano kama Ruth na kama Boaz, lakini si kama huyu brother wa Abimelech, huyu brother wa Abimelech, ama kama Orpa. Na uombe Mungu hivyo hivyo. Ndiyo naenda uinjilisti kwa uwezo wa Mungu, ndiyo nashiriki neno hapa. Pia kukitokea lolote lile la kuhusiana na nyumba ya Bwana ya fedha ya kujenga, tukachukue matofali, naomba Mungu niwe wa kwanza, niwe wa kwanza hapo, ili nisiwe kama Orpa. Nilikuwa na enjoy tu na mtoto wa Naomi, na enjoy na enjoy na enjoy, lakini ashakufa. Naomi wewe sasa nenda sana, mimi acha nikaolewe. Inafanana hivi. Inaweza kuwa kweli nina moyo wa kuendelea kufundisha, lakini sitaki tu kufundisha. Naomba Mungu, ikitokea kazi ya mikono ya kujenga kanisa la Bwana, naomba kwa neema ya Mungu na rehema zake niwe wa kwanza mstari wa mbele, ili nisifanane na Orpa na nisifanane na huyu ndugu yake Abimelech. So acha tusome mstari wa, acha tuende mbele tuangalie chapter 4. Unaweza anza 1, Ruth chapter 4 anza verse 1
Boazi akakwea mpaka kwenye lango la mji, akaketi pale. Yule mtu wa jamaa aliyekuwa wa karibu wa kukomboa, ambaye Boazi alimtaja, akaja. Boazi akasema, njoo hapa rafiki yangu, karibu uketi. Naye akakaribia akaketi. Boazi akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ketini hapa, nao wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa wa karibu wa kukomboa, Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi iliyokuwa mali ya ndugu yetu Elimeleki.
mpaka hapo. Nimetumia neno Abimeleki, samahani. Samahani kwa hilo, ni Elimelech.
Elimeleki.
Elimelech. Ya kimombo inasema Elimelech. Sawa sawa. So si Abimelech venye nimekuwa nikitumia, ni Elimelech. Sawa sawa. Haya, tuendelee.
Nami niliwaza nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hawa waliopo hapa na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya fanya hivyo. Lakini kama hautaikomboa, uniambie ili nijue, kwa maana hakuna mtu mwingine mwenye haki ya kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi.
Ya, unaona sasa kuna huyu ndugu mkubwa wa huyu ndugu mkubwa na kuna huyu ndugu mkubwa wa Elimeleki, na hapa kuna Boaz. Sawa sawa.
So Boazi yuko hapo. Boazi hawezi kumchukua Ruth mpaka huyu ndugu mkubwa. So huyu ndugu mkubwa amefatwa, ameambiwa kuna Naomi anauza shamba na unafaa ulikomboe, na pia umchukue nani? Naomi, na umchukue pia Ruth, wanao mzigo, ili aendelee kuzaa na Ruth kwa jina la ndugu yake aliyekufa. Umeelewa? Bwanake alikuwa anaitwa Elimeleki. Yeah, aendelee kuzaa watoto akiwaita jina ya Elimeleki, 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 fulani fulani wa Elimeleki. Lakini sasa huyu ndugu anapima, ninunue shamba, nimchukue Naomi, nimlishe, nifanyaye yote, alafu nimchukue huyu Ruth. Sawa, hapa kwa Ruth ni sawa. Lakini sasa hawa watoto wataitwa kwa nani? Sawa sawa. Mtu mmoja ambaye tumekuwa tukimwangalia sana alipiga hii hesabu. Si eti ni hesabu ilikuwa rahisi tunipatie, ilikuwa ni hesabu ya kupiga. Yaani sasa wewe watoto hawataitwa kwa jina lako, jina lako lisaulike ili jina la ndugu yako liendelee. Ni hesabu rahisi sana. Ni hesabu rahisi kwa kijana ambaye ako na nguvu, anaomba, anaomba azae watoto wapatie majina yake, waitwe na jina lake, ukoo wake uendelee. Ni kitu cha rahisi sana. Ni kitu lazima wewe umejikana. Umejikana. Hizi zimekuwa zikileta shida hata katika birth certificate. Wazazi wamekosana, anaenda anabadilisha jina. Kama yangu limebadilishwa. Majina yangu yale yako kwa birth, si yale yako kwa ID. Yaani yale yako kwa birth nilipozaliwa tu ni Griffin Bwana. Lakini kukaja kukosana kidogo mama na baba, mama akabadilisha ili baba asichukue watoto. Hiyo bwana ikaekwa tu pending aka Griffins Ng'ethe. Hii Ng'ethe imeingia tu, hii kwanza ni ya baba. Hayakuandikwa mara. Hayakuandikwa hii Ng'ethe haiko kwa ninio. Sikatai, lakini haiko kwa birth. Haiko kwa birth. So baada ya kukosana hapa ndo hawa watoto watachukuliwa, badilisha hii iwe ni wa kule. So hii imetokea na inaendelea haya majina haya. Mmoja katika Mwanzo pia, Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10. Waweza kusoma tafadhali. Alijua, tusifunge hapo. Alijua kizaa na Tamara, kizaa na Tamara, kizaa na Tamara. Hawa watoto ambao wanazaliwa hawataitwa kwa jina lake Onani. Basi akawa anamchukua Tamara, asherekee naye, asherekee naye, asherekee naye, asherekee ndani ya ndoa, asherekee naye. Ikifika kwa majukumu ya watoto, anasema hapo kwa watoto sitaki, anamwaga mbegu chini. Huu ndio Ukristo wa kumtumikia Kristo leo. Ikifika majukumu ya watoto na majina yetu kuondolewa ili jina la Kristo liwe kwa kutumikia Kristo, unaona ni wachache sana. Unaona ni wachache sana. Wachache. Wengi wanataka Yesu afe pale msalabani. Lakini hapa kabla afe msalabani si kuna msalaba wa kubeba. Nani anataka kuwa Simeoni? Simeoni Mkrene. Nani anataka kuwa Ruth? Kila mmoja, watu wengi wanataka tu kuwa Oprah, kuwa Onan. So yafani huo moyo ni uone, maanake uko ndani ya wanadamu, ni uone, alafu ni uepuke, niangalie moyo mzuri. Unaweza kusoma tafadhali?
Mwanzo 38 mstari wa 9. Lakini Onani alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake, alimwaga chini mbegu za kiume ili asimpatie ndugu yake uzao.
Yeah, alijua. Kwa nini? Anajua hata nikimpatia uzao hawa watoto hawataitwa kwa jina lake. Yaani yate kwa tu baba, ni kama baba tu mlezi. Wewe ni mlezi, hawa watoto wanatambulika kwa yule baba aliyekufa. Wewe utambuliki, yule aliyekufa ndo anatambulika. Sasa utakuwa kambe, mimi si kitu, basi acha nisherekee na Tamari katika ndoa, nisherekee, anaficha moyo. Alafu ikifika kwa kuzaa watoto hakuna mtu atajua. Tamwaga chini watoto. So tukirudi hapo katika Ruth 4, huyu ndugu mkubwa Alisema nini? Ilikuwa tumefika hapo. Ilikuwa tumesoma wa kwanza.
Mstari wa
Wa pili tumesoma hayo. Waweza soma watano.
Ndipo Boazi akasema, siku utakaponunua hiyo ardhi
Boazi anamwambia siku utakaponunua hiyo ardhi
kutoka kwa Naomi na Ruthu
kutoka kwa Naomi na Ruthi Moabu,
Moabu, itakubidi kumchukua pia huyo mjane,
itakubidi pia kumchukua huyo mjane. Huyo mjane ni Naomi. Anaambiwa ukishanunua, ukishamchukua Ruth, Naomi pia utafanya nini? Utamchukua. Next, endelea tafadhali.
ili kudumisha jina la marehemu
Ili kudumisha jina la marehemu
pamoja na mali yake.
pamoja na mali yake.
Aliposikia
Aliposikia hili la Naomi, aliposikia hili, alipoona huu mzigo sasa, ninunue nimchukue Ruth. Alafu tena nimchukue Naomi. Alipoona hili, maandiko anasema alipoona hili,
hili, yule jamaa wa karibu wa kukomboa akasema,
aliposikia hili, yule jamaa wa karibu wa kukomboa akasema,
basi mimi sitaweza kuikomboa
basi mimi sitaweza,
kwa sababu inaonekana nitauhatarisha urithi wangu.
kwa sababu inaonekana nitauhatharisha urithi wangu.
Basi mimi sitaweza kuikomboa
Basi mimi sitaweza kuikomboa
kwa sababu inaonekana nitauhatarisha urithi wangu.
kwa sababu inaonekana nitauhatarisha urithi wangu.
Wewe ikomboe mwenyewe.
Anamwambia Boazi, wewe Boazi sasa, wewe fanya nini? Wewe ikomboe, wewe beba huo msalaba, wewe mchukue Naomi, wewe mchukue Ruthu kitaka, wewe chukua shamba.
Ikomboe
Hivi ndio mimi na wewe tunasema,
wewe ikomboe mwenyewe, mimi sitaweza.
wewe ikomboe mwenyewe, mimi sitaweza. Hivi ndio mimi na wewe tunasema. Ha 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 ha. Hilo mimi sitawe, nyinyi fanyeni. Huwa hatusemi kwa mdomo. Hata Balalu kidogo alisema kwa mdomo. Sisi hatusemi kwa mdomo, huwa tunasema tu kwa moyo. Watu wa siku hizi huwa wasemi kwa mdomo. Lugha ya siku hizi. Tamwambia anasema okay sawa, ataenda, atakaa, mtamfuata. Mbona ukomboi? Ngoja kidogo. Atakaa, mbona ukomboi? Ngoja. Mbona hii, mbona ufanyi? Mpaka mwisho mtajijazia. Huyu hataki kufanya, alafu inafanya. At least watu wa zamani walikuwa na hofu. Walikuwa kidogo wanasema hapa sifanyi. Anajitoa. Lakini kizazi cha siku hizi hata ni Wakristo wanajua kuficha. Na huu ni ugonjwa mkubwa sana. Akwambia sitaweza, sitafanya. Nitafanya. Mtangoja. Mtangoja. Hiyo kazi isipofanywa na mwingine haitafanyika. Kwa uwezo wa Mungu haitafanyika. Mungu anataka nitoe huo moyo. Huo moyo utoke kwangu na utoke kwako. Hii ni safina najijengea. Hii ni safina unajijengea. Anza kwenda kwa magoti kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya nafsi ziokoke, kwa ajili ya ushirika. Nenda tu kwa magoti. Hiyo ndio ya kwanza kabisa, hiyo ndio muhimu hata zaidi ya chochote kile ambacho utatoa wewe. Maana chochote tunatoa kinatoka kwa mfuko. Na chochote ambacho tunaomba kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu inaenda mbinguni. Hiyo ndio muhimu. So shida ikiwa ya mbingu, hapa chini pia kutakuwa na shida, na shida sana sana huwa ni hapa chini. Shida si mbingu, huwa ni sisi. Huwa ni mimi na wewe. Moyo wa Orpa, moyo wa huyu ndugu mkubwa wa Elimeleki. Naweza endelea tafadhali.
Basi katika siku za kale huko Israeli, ili kukamilisha tendo la kukomboa
Basi katika siku za kale huko Israeli, ili kukamilisha tendo la kukomboa
na kukabidhiana mali,
na kukabidhiana mali,
mmoja huvua kiatu chake
mmoja huvua kiatu chake
na kumpatia mwingine.
na kumpatia mwingine.
Hii ilikuwa ni njia ya kuhalalisha
Ilikuwa ni njia ya kuhalalisha
mabadilishano katika Israeli.
mabadilishano katika Israeli.
Basi yule jamaa wa karibu wa kukomboa
Basi yule jamaa wa karibu wa kukomboa Akamwambia Boazi, Boazi, wewe inunue mwenyewe.
Boazi, wewe inunue mwenyewe.
Kwa sababu gani? Anaona nitahatarisha uchumi wangu kwa kumchukua Ruth na kumchukua Naomi na pia kuchukua nunua lile shamba, na watoto mwisho wa siku hawatakuwa wangu. Sasa huu moyo uko ndani ya Wakristo. Huu moyo uko. Okay, nitatoa hii fedha, itasaidia nini? Mimi nitasaidika vipi? Mungu anataka umoyo tuone hapa kuna watu walikuwa hivyo. Mungu anataka uondoke kwangu na uondoke kwako. Iwe sina huo moyo. Iwe nikisaidia kwa uwezo wa Mungu, nasaidia kwa uwezo wa Mungu, huduma ya Yesu Kristo isonge mbele. Na huu mkono ukitoa wa kulia, wa kushoto haujui. Inamaanisha isiwe kitu ambacho kinanisumbua. Boazi asumbuki hapa. Boazi anataka kujua tu, wewe kama utamchukua, mimi nitamchukua. Boazi yuko na huo moyo. Boazi anasema usipomchukua, mimi nitamchukua. Ni sawa saa zingine umenunua nguo, umechagua, uone. Alafu umeona huyu jirani amenunua nguo nzuri kweli, ameinunua hivi. Wewe ndani ya moyo wako unasema hii asipoinunua, hii nainunua. Lakini unajifanya unachagua huku, lakini macho yako yako katika na kuangalia, nachagua huku lakini macho yangu yako mpaka mnunuzi saa nyingine sasa anashuka mnunuzi akamwambia ni nini? Anaangalia anaona kuna kitu na anajua yule akiweka chini tu ndio wa kwanza kuchukua. Mwambie nifungie hiyo. Boazi anafanya hivi. Boazi anajua. Boazi anajua kuna nini katika huyu Naomi na kuna nini katika Ruth. Naomi inamaanisha pleasant, kitu ambacho kinapendeza, kitu ambacho ni thamani. Lakini huyu ndugu mkubwa anamuona huyu ni Mara, anamuona kwa nje wewe ni Mara. Huyu kwanza ni Moabu, watu wa kulaniwa. Sasa hata nikiweka mimba hapo, huyu mtoto atakuwa wangu. Nunua wewe. Wacha uchumi wangu uwe sawa. Kumbe alikuwa hajui. Hajui kumbe anaharibu uchumi wake kwa kukata mzigo wa Bwana. Sasa zingine watu tubarikiwe kwa sababu tuna hesabu nyingi sana. Kumbe hizo hesabu nyingi sana zangu ndio zanifanya nikose baraka za Bwana. Huu muda, hii pesa, hii kumbe hiyo pesa ulikuwa uitoe ndio ubarikiwe. Hiyo muda ulikuwa ujitolee ufanye kazi ya Bwana ndio ulikuwa ubarikiwe. Hiyo ndio ilikuwa njia ya baraka zako na zangu, alafu tunazikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia, na hiyo ni siri kubwa sana ambayo shetani hataki mimi na wewe tufahamu kwa haya maandiko. Hautaamini tukiangalia huyu kile alichokipoteza, hautaamini. Utaona pengine ni shamba, ni huyu nyanya mzee yuko hapa, ni huyu msichana ambaye amelala na wanaume hata kabla aolewe, alafu akalala na huyu. Hawa watu ambao hata hawana Mungu wamelaniwa. Ninunue shamba, mtoto si wangu, potelea mbali hiyo. Kumbe ndani yake kuna kitu cha thamani sana. Nakumbuka kitabu kimoja nilikuwa tunasoma inaitwa Merchant of Venice. Nilisoma shule. Nimesawa sawa, lakini yako mambo ambayo nayakumbuka ambayo ni muhimu yanaendana na haya. Mwanamke mmoja alikuwa anaitwa, nafikiri alikuwa anaitwa Potiphar. Potiphar, okay, sielewi. Lakini alikuwa mrembo. Samahani kama nimekosea. Alikuwa tu mrembo. Posha, I think Posha. Alikuwa karembo sana. Alafu ilikuwa anafaa aolewe, alikuwa princess mkubwa sana. Alikuwa aolewe. Sasa akawa anataka mtu ambaye atampenda kweli, si kwa mali zake. Wakaleta mabox ambazo zinaitwa kama casket. Wakaleta, wakaleta, wakaleta. Hizi box ndani yake ukichagua kulingana na umbo la nje, ndio utajua wewe haunipendi, wapenda mali yangu. Na ndani kulikuwa na ujumbe, aidha utakudhiaki, huo ujumbe ndani. Walikuwa wanaleta kama hizi box. Kuna moja ilikuwa ya dhahabu, nyingine ilikuwa nzuri, nyingine na meta. So watu wengi walikuwa wakija wanaangalia, wafalme wengi wakija wanaangalia urembo wa nje. Wanasema nipatie ya dhahabu. Kwa dhahabu ndani kunakuwa na dhiaka, wanamkosa, wanaondoka. Na mmoja kaja Basano sijui, okay, sikumbuki. Akaja akachagua ile nje, Ilikuwa kama mbaya, nafikiri ilikuwa kama wood kama sijakosea. Akasema nipatie hiyo. Huyu mwanamke akawa amempenda sana, kwa sababu ndani ya hiyo mbaya kabisa kwa nje ndio kulikuwa na posa ya kumpata huyu mwanamke. So yeye akampata, yeye alikuwa mtu wa chini kabisa, yeye akampata. Naweza ona na hapa pia, huyu ndugu mkubwa anaangalia kwa nje, anamwangalia nyanya mzee ameenda huko, ameponda raha, sisi tumekaa hapa tuking'ang'ana, Mungu ametuletea mkate, anakuja sasa hivi. Huyu anaangalia hivi, huyu naye hata si bikra. Waisraeli wana mabikra, huyu hata si bikra, najua maisha yake. Ile shamba nalo niko na mashamba hapa, nitaharibu uchumi wangu. Lakini hakuangalia kwa ndani, hakuangalia kwa ndani. Angeangalia kwa ndani, angekubaliana na kila kitu. Lakini Boaz sasa, Boaz alikuwa anaona kwa ndani. Si siku zote Boaz si mwerevu zaidi ya huyu hapa. Elewa hii tafadhali. Ukiwa watembea kwa njia za Mungu, sawa, ikiwa watembea kwa njia za Mungu na unamcha Mungu, hata ile wisdom, hekima na ile njia ambayo Mungu atakuongoza mpaka utapata njia nzuri sana kiasi kwamba mtu anasema wewe ulikuwa na hekima kweli. Huwa ni Mungu anakuongoza. Kwa sababu ndani ya moyo wako umechagua kumtumikia nani? Mungu. Amini usiamini, Mungu alikuwa anatafuta mtu Israeli. Mungu alikuwa anatafuta mtu Israeli ambaye ataendeleza ukoo wa nani? Wa Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu alikuwa anatafuta. Kumbe hii yote ikiwa hapa, anamwona huyu nyanya mzee, anamwona huyu mwanamke aliyolaniwa lakini ametubu dhambi zake, amemwamini Mungu wa Israeli, Mungu amembadilisha. Anaamua huyu amebadilika, anaona pana hapa, hapana, sioni kitu hapa. Kumbe Mungu alikuwa anafanya recruitment. Unajua recruitment? Recruitment ni sawa, wanajeshi wanatakiwa wa KDF, Kenya Defence Force wanatakiwa, leteni makaratasi yenu, njooni mchaguliwe. Kumbe Mungu anafanya recruitment ya nani atakayezaliwa ili ukoo wa Yesu Kristo uendelee, na huyu anapoteza. Imemwangukia, yeye ndio first, yeye ndio mkubwa sasa, yeye ndio kama firstborn. Mungu amempatia hiyo opportunity. Wewe ndio umeletewa sasa, mtumikie Bwana, chukua huu mzigo. Kumbe ilikuwa test, ilikuwa jaribio. Hata nitamwaga machozi kiasi gani mimi? Utamwaga machozi kiasi gani ukiona umefeli? Umefeli ni jaribio. Kumbe ilikuwa recruitment Mungu anafanya. Kumbe ilikuwa msako, Petro, msako. Mungu anatafuta ni nani atachukua huu mzigo wa Naomi na mchukua huyu Ruth, ili kupitia tumbo la Ruth Obed azaliwe. Obed azaliwe. Alafu kwa Obed Jesse. Jesse mfalme Daudi. Mfalme Daudi, Yesu anaitwa kwa jina la mfalme wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Hii ndio Mungu alikuwa anatafuta. Tunaona baraka zingine za Mungu zinakuja kama huyu mlemavu, mwende mtwe pale, mumlete aje asikize ibada. Unaona kama hii ni kazi ya kuchokesha, lakini kumbe hapo katika kazi ya kuchokesha ni Mungu anafanya, anatafuta watu ambao wataingia katika ukoo wa Yesu Kristo, watu ambao atawapatia miji kupitia hiyo sacrifice wameifanya, watu ambao watapewa miji. Utashangaa, utasikia miji ya wale ambao walikuwa walemavu, wale ambao waliangalia walemavu, wale ambao walihubiri kwa walemavu. Mji mkubwa si walemavu tena mbinguni, lakini huo ndio mji wako kote. Hao wote walikuwa walemavu, kulikuwa na mzigo wa walemavu. Wote sasa wanasimama, wote wameokoka sasa, wote wamesafishwa sasa, wako paradiso. Unaambiwa wahubirie Injili, wako ndani ya Yerusalemu, unaambiwa huo ni mji wako, kwa sababu ile kidogo tu ulifanya. Naonaje mara ngapi? Mara ngapi tumedharau baraka ambazo zimekuja kama mzigo kwetu? Mara ngapi tumemwepa Naomi? Mara nyingi sana. Naona kama hapa nimeisave, lakini waweza soma Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 24:27.
24:27. Mambo ya Nyakati wa Pili 24 mstari wa 27. Kwa habari za wanawe, unabii mwingi kumuhusu Kumbukumbu za kutengenezwa upya kwa hekalu la Mungu zimeandikwa katika kitabu cha kumbukumbu za wafalme. Amazia mwanawe akawa mfalme baada yake.
Naweza rejelea tena.
Kwa habari za wanawe, unabii mwingi kumuhusu na kumbukumbu za kutengenezwa upya kwa hekalu la Mungu zimeandikwa katika kitabu cha kumbukumbu za wafalme. Amazia mwanawe akawa mfalme baada yake.
Yeah, Second Chronicles 24.
24.
20 24:27.
Ndio nimesoma.
Umesoma? Yeah. Biblia Kimombo inasema kuna neno hapo. Inasema now concerning his sons and the greatness of the burden. The burden. Burden ni mzigo. Sawa, the burden laid upon him and the repairing of the house of God. Repairing of the house of God. Behold, they are written in the story of the book of Kings. And Amaziah, his son, reigned in his stead. Inaongea kuhusiana greatness of the burden laid upon him, mzigo mkubwa ambao Mungu alikuwa ameweka juu yake. Mungu anaweka juu ya watu mizigo. Mungu anaweka juu ya watu mizigo. So huyu ndugu mkubwa wa Elimeleki alikuwa amewekewa mzigo mbele yake, amekuwa mzigo na Mungu mbele yake. Lakini huu mzigo aliufanya nini? Aliuepuka. Mungu anaweza kupatia mzigo lakini ukauepuka. Mungu anaweza nipatia mzigo na nikauepuka. Ya Mungu ana burdens, mizigo. Hili neno tunaliona burden linamaanisha mzigo ambao ulikuwa umewekwa juu yake. Huyu ambaye Mungu alikuwa amemchagua. So waweza ona huyu kinsman ambaye anafaa Yesu Kristo apitie hiyo njia yake. Waona anajitoa katika hiyo njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Anajitoa katika ukoo wa Yesu Kristo. Anaondoa jina lake katika ukoo wa Yesu Kristo. So tutakapoona mbele hatutaona jina la huyu mtu. Licha kwa jina la huyu mtu lilikuwa lionekane. Hata hapa hatajwi na jina lake. Anatajwa kama ndugu. Hatajwi na ndugu ya yule aliyekufa. Hatajwi na jina lake. Anajiondoa. Na waweza ona mstari wa 8 Boaz alifanya, mstari wa 10 ni sawa. Waweza soma mstari wa 9 na 10 ya Ruth sasa Ruth 4. Acha tudi Ruth 4.
Ruth 4 mstari wa 8.
Sawa.
Basi yule jamaa wa karibu wa kukomboa akamwambia Boazi, wewe inunue mwenyewe. Naye huyo jamaa akavua kiatu chake. Kisha Boazi akawatangazia wazee na watu wote waliokuwepo, leo nyinyi ni mashahidi kwamba mimi nimenunua kutoka kwa Naomi yote yaliyokuwa mali ya Elimeleki, Kilioni na Maloni. Nimemchukua pia Ruth Moabu, mjane wa Maloni, awe mke wangu, ili kuendelea jina la marehemu pamoja na mali zake.
Ya, unaona Boaz alijiweka wazi kabisa na Boaz akapokea ule mzigo. Alipokataa tu na akatoa kiatu kwamba mzigo huu mimi nimejitoa. Boaz akavaa hicho kiatu. Simaanisha alivaa physically, na maanisha ilikuwa ishara kwamba nikijitoa navua viatu. Kwamba huu mzigo mimi sikutaki tena. Boaz anavaa hivyo viatu. Na Boaz yuko tayari kuweka kila kitu chini, hata hawa watoto wasitwe kwa jina lake. Yuko tayari hawa watoto wasitwe kwa jina lake. Na unapokuwa na moyo huo, kumbe hawa watoto wasitwe na jina la Boaz, waitwe na jina la Elimelech. Yaani hiyo kujikana kwamba okay ni sawa wasitwe, lakini ndugu yangu huyu mkubwa Aendelee kuitwa. Then Mungu anaona wewe umekata jina lako litumike. Mungu anasema sasa jina lako mali nitalitumia, watu wote watakuta mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ziko hivi. Ona nalikataa. Huyu pia anakataa. Ni tabia ambayo ilikuwa Israeli. Kila mmoja anataka pengine saa zingine katika huduma. Nitakuwa mwazi kwa wale ambao wanahudumu. Saa zingine katika huduma waweza kuwa na Mungu anaweza kuwa anakutumia kweli. Alafu ukawa na wazo, mimi naona Mungu ananiita kweli. Lakini yafaa ushuke kwanza, kuna mambo mingi kwanza unafaa ufahamu. Kama hamujakosana na wale ambao mko nao, kama hakuna chachu yoyote pale ndani ambao mumekaa chini wakakataa, ukasema basi wacha mimi nitoke, ukatoka. Ukiondoka katika moyo huo, kuwa na uhakika hiyo ni sawa na jina lako wataka kwenda kulieka mbele. Ni sawa na mimi nataka jina langu liende mbele, lakini hautaona. Hiyo ndio mbinu shetani anatumia. Wale ambao wamekufundisha kwanza, Mungu anaangalia huko kwanza, uhusiano wake wako na wao uko vipi? Walikosana katika mafundisho hapa, nani hakuwa sawa, nani yuko sawa, alitoka vipi? Mungu anafuatilia hiyo history. Mungu hawezi kutia nguvu mtu muovu. Mungu hawezi bariki mtu muovu. Kama uheshimu wazazi ambao Mungu ameweka mbele, then hautawahi kufanikiwa katika huduma. Kuna wazazi wa kiroho. Kuna wazazi wa kiroho wako. Ndio maana huyu Boaz anasema sawa, kuna ndugu yangu mkubwa hapa. Huyu ndugu yangu mkubwa namheshimu, ana heshima ndani ya moyo. Anasema sasa afadhali jina langu liondoke, lakini jina la huyu mkubwa liendelee. Mungu anasema huo ndio moyo na utafuta. Sasa jina lako hapa Israeli kwa hawa watoto litakuwa halitaondoka milele na milele, kwa sababu kuna mtoto atazaliwa ambaye ni mkuu zaidi, na jina lako litakuwa katika huo ukoo, na ulimwengu mzima utasoma, sio Israeli pia, sio Israeli peke yake, lakini hata watu wa mataifa watasoma, na Boazi ataonekana kwa ukoo wa Yesu Kristo, na watu watajua kuhusiana na Boazi. Lakini huyu ndugu mkubwa, hii mimi nataka niwe na ministry, hii pepo hii nataka niwe na huduma, hii pepo ichunguze sana, hii pepo ichunguze sana. Kila mtu toka mahali, watu wengi kutoka mahali, lakini pale umetoka, chunguza sana, umetoka na njia gani? Je, kuna chuki? Je, nilikaa nao chini nikamwambia wapendwa, kufikia sasa mimi acha hii sitaweza. Na mkafungua Biblia wakashikilia kwao, ukiangalia maandiko unaona hapana, hatuendi sawa. Ukasema sawa, mimi kwa uwezo wa Mungu mimi hapa najitoa. Wewe utabarikiwa. Lakini yule ambaye yatoka tu alafu yanyamaza, huyo kuna kitu hajaliwa na shetani anamdanganya. Hiyo ni sawa na natoka nijenge jina langu. Na Mungu anasema mtu yote ambaye anatoka ajenge jina lake, Mungu anasema jina lake ndio litaondolewa. Lakini wale ambao hawataki majina yao, sawa, wanataka tu jina la Kristo, wana uhusiano mwema na kule ambao wanatoka, hata kama wamekosana, hata kama walitofautiana, lakini bado wana heshima kule. Na hivi ndio Mungu amekuwa akinifunza. Ulikuwa mahali kweli ukawa na utofauti, lakini nashukuru Mungu sana, Mungu amenifundisha mambo mengi. Lakini naenda najinyenyekeza licha ya kuwa kuna utofauti, lakini naenda nakaa wakati watoto wadogo wanafundishwa, nakaa pale kama mtoto na naendelea kuandika na Mungu ananizungumzia. Siku tatu kwa uwezo wa Mungu kwa wiki, mahali ambapo mlitofautiana, lakini baadaye Mungu ananiweka chini nishuke niende nikalicha kuwa okay, tuko kando kwa uwezo wa Mungu, lakini unaweza ona huo moyo huo, kama mtu ana huo moyo, mmekaa chini masaa mingi, tumekaa tumekaa tumekaa, sikuwa na huo moyo, lakini Mungu anazidi kutufundisha, ambaye huu ndio moyo. Waonaje wale ambao unasema wameokoka, lakini unasema hawa siwezi kaa nao meza moja, uende mbinguni mpango meza moja, utaibika ama utaibika? Utahukumika ama utahukumika? So niwe na moyo wa kukaa nao meza moja sahihi. Moyo. Licha kwa kama kuna chachu ambao ni mbaya zaidi, osha mikono yako kaa. Lakini kuongea nao katika utaratibu na kwa upole inafaa iendelee. So huyu pia alikuwa hivyo, anataka jina lake lisiondoke. Jina langu libaki kwa hawa watoto, lakini kama litabaki, Nenda. Lakini Boaz anasema jina langu liondolewe, jina la ndugu yangu libaki. Mungu anasema nitakubariki, lako litaondolewa na litasomwa milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kujikana na kuweka chini maisha yangu na maisha yako. So, waweza ona mfano wa Boaz anafanana na Ruth. Ruth aliacha vyote, Boaz pia anaacha vyote kwa ajili ya ndugu yake. Tuko na ndugu yetu ambaye ni mkubwa ambaye anaitwa Yesu Kristo, wale waliokoka ndani ya Kristo. Yafaa niweke maisha yangu chini, nisitake kuonekana, lakini ndugu yangu mkubwa ambaye ni Yesu Kristo atake kuonekana. Na huyo ndio Mungu anasema wewe ni mbarikiwa kwa sababu type ambayo unapatikana nayo katika maandiko ni sawa na Boaz, ni sawa na Yesu Kristo ambaye aliweka chini pia maisha yake, aliweka chini uungu wake. So Boaz akamchukua Ruth akamuoa na akamchukua Naomi. Endelea.
Nimemchukua pia Ruthu Mmoabu, mjane wa Maloni, awe mke wangu, ili kuendeleza jina la marehemu pamoja na mali zake, ili jina lake marehemu lisitoweke miongoni mwa jamaa yake, wala katika kumbukumbu za mji wake. Leo hivi nyinyi ni mashahidi. Kisha wazee pamoja na watu wote waliokuwa langoni wakasema, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wanawake wawili ambao pamoja waliijenga nyumba ya Israeli.
Waliijenga nyumba ya Israeli, waliijenga. Huyu amejitoa, hataki kujenga nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni mwili wa Yesu Kristo. Yesu anataka kuja kuzaliwa. Huyu mzaliwa wa kwanza anajiondoa, anampa shetani nafasi Yesu asizaliwe. Bwana anasema hapana, naingia katika hiyo laini ili Yesu Kristo azaliwe kupata vile kama Raheli, vile kama Yakobo, Yesu apate njia akazaliwe. Nipatie huo mzigo. Endelea.
Nao ufanikiwe katika Efrathi
Anaambiwa nawe ufanikiwe katika Efrathi
na uwe mashuhuri katika Bethlehemu,
na uwe mashuhuri katika Bethlehemu
kupitia kwa watoto ambao Bwana atakupa kutokana na huyu mwanamwali.
kupitia kwa watoto ambaye Bwana atakupatia kupitia huyu mwanamali.
Jamaa yako na ifanane na ya Perezi,
Jamaa yako na ifanane na Perezi
ambaye Tamari alimzalia Yuda.
ambaye Tamar alimzalia Yuda. Weza angalia 14. Samani, waweza endelea, tuweza endelea.
Basi Boazi akamwoa Ruthu, naye akawa mke wake.
Boazi akamwoa Ruthi, naye akawa mke wake.
Alipoingia kwake, Bwana akamjalia Ruthu,
Alipoingia kwake, Mungu akamjalia Ruth, naye akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume.
naye akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume. Wanawake wakamwambia Naomi,
Wanawake wakaja wakamwambia Naomi, ahimidiwe Bwana.
ahimidiwe Bwana.
Naomi yule ambaye alikuwa mara, Naomi yule ambaye alikuwa na uchungu, Naomi yule alikuwa mzee, Naomi yule alikuwa anaonekana kama amekufa, hana watoto, lakini Mungu anajenga kuta za Israeli tena. Mungu anamkumbuka huyu mama kupitia Ruth na kupitia Boaz. Mungu anamkumbuka, Mungu analeta furaha. Huyu Naomi ndio alikuwa anaingia, anasema Mungu amenipiga, Mungu ameniadhibu, Mungu mkono wake umekuwa juu yangu. Msiniite tena Naomi, msiniite tena pleasant, msiniite kitu ambacho kinapendeza. Niiteni tu uchungu. Yaani nisikie tu hivyo tu. Yaani hiyo ndo nastahili. Mungu anasema nitakukumbuka wewe mama, si kwa tumbo lako, lakini nitatumia tumbo la Ruth na mtoto ataitwa wako. Hivyo ndo Mungu anafanya.
Wanawake wakamwambia Naomi,
Wanawake wakamwambia Naomi, ahimidiwe Bwana
ahimidiwe Bwana asiyekuacha bila kuwa na jamaa,
asiye kuacha bila kuwa na jamaa wa karibu wa kukomboa,
wa karibu wa kukomboa, na awe mashuhuri katika Israeli yote.
na nawe mashuhuri katika Israeli yote.
Atakurejeshea uhai wako
Naomi ameregesha uhai.
na kukuangalia katika siku za uzee wako.
Naomi ameregesha uhai kwa sababu huyu mtoto amezaliwa. Naomi anaregeshwa uhai. Huyu mtoto kumbuka ni kivuli cha Yesu Kristo. Manake Yesu ndio uzima. Huyu alijitoa lakini hakujua anajitoa wapi. Wanawake wanaimba, wanaona kitu, kuna kitu Roho wa Mungu anashuhudia katika hawa wanawake. Wanaona, hawamuoni Yesu lakini kuna kitu ambacho wanaongea ambao Yatimiza maandiko, Mungu amekuregeshea uhai. Huyu mama alikuwa amekufa, sasa kuna mtoto yuko amezaliwa, mwanaume. Naye bikira atachukua mimba, watamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutokana na dhambi zao. Yesu ndio uzima na ndio njia. Hii njia huyu alijitoa, Orpa alijitoa katika hilo njia. Orpa alijitoa katika hilo njia. Inakuja na ugumu, lakini ina uzima. Endelea tafadhali.
Atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika siku za uzee wako,
Atakuregeshea uhai wako na kukuangalia katika siku za uzee wako, kwa maana mkeo, kwa maana mkweo ambaye anakupenda,
kwa maana mkweo ambaye anakupenda, ambaye kwako ni bora zaidi ya watoto wa kiume 7,
ambaye kwako ni bora zaidi ya watoto wa kiume 7,
ndiye alimzaa.
ndiye yeye aliyemzaa.
Basi Naomi akamchukua yule mtoto
Naomi akamchukua yule mtoto akampakata, akawa mlezi wake.
akampakata akawa mlezi wake.
Bwana Yesu asifiwe. So Naomi akawa na baraka, anailea.
Amen.
Naomi venye alikuwa amekufa katika moyo mara mara, sahii moyo wake umefufuka, anafurahi sasa. So huyu mwingine alikataa kuwafurahia Naomi, alikataa kuwafurahia Israeli, alikataa kuwafurahia wazee, alikataa. Alisema sihesabiwe mimi na ukoo wa Yesu Kristo. So waweza ona venye Boaz kwa uwezo wa Mungu ameleta furaha kwa watu wengi, ameleta furaha mpaka kwa ukoo wa Yesu Kristo. Maanake chain ya ukoo wa Yesu Kristo lazima ioane, lazima ikamilike, na Boaz ndo mmoja wao kwa uwezo wa Mungu.
Wanawake waliokuwa jirani zake wakasema,
Wanawake waliokuwa jirani zake wakasema hapa kwa makini,
Naomi ana mtoto wa kiume.
Naomi, wanasema Naomi ana mtoto wa kiume,
Wakamwita jina lake Obedi.
wakamwita jina lake Obedi,
Yeye ndiye baba wa Yese, aliye baba yake Daudi.
yeye ndiye baba wa Yese aliye baba yake Daudi. Mstari wa 18.
Hivi ndivyo vizazi vya Perezi. Perezi alimzaa Hezroni,
Ngoja. Ya Perez alimzaa Esroni,
Hezroni akamzaa Ramu, Ramu akamzaa Aminadabu,
Esroni akamzaa Ramu, Ramu akamzaa Abinadabu,
Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni,
Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi, Boazi akamzaa Obedi.
Boazi akamzaa Obedi. Kwa makini hapo, paka hapo kidogo. Salmoni ni babake nani?
Boazi.
Salmoni ni babake.
Boazi
Salmoni alimuoa nani?
amuoa yule kahaba Rahabu.
Rahab. Salmoni sawa ni babake Boazi. Hapa kwa makini, Salmoni ni babake Boazi. Salmoni alioa malaya kahaba wa Jeriko, aliyekuwa kahaba wa Jeriko, mtu wa mataifa. Sawa sawa. Alafu mtoto wake Salmoni alioa kahaba wa Yeriko, aliyekuwa kahaba wa Yeriko, alioa nje ya Israeli. Sawa. Boazi ambaye ni mtoto wa Salmoni anaoa Moabu. Moabu ni watu waliolaaniwa. Anaoa Ruth. Unaona venye inafanana? Baba alioa nje, mtu mchafu sana, kahaba mchafu sana wa Yeriko. Alafu elewa, ndani ya tumbo, elewa, kutoka kwa viuno vya huyu baba, Boaz akaingia katika tumbo ya nani? Ya Rahab. Boaz analelewa hapa kwa tumbo la aliyekuwa malaya. Yaani Boaz alibebwa kwa utumbo wa mwanamke ambaye alikuwa malaya Jeriko. Alafu Boaz kwa uwezo wa Mungu anapomuona Ruth ambaye amelaniwa, wa Moabu amelaniwa, anapoona Ruth anaona kama babake. Yaani anaona neema, anaona rehema. Hasemi huyu mwanamke, Haangalii historia yake chafu, anaangalia jinsi amempokea Mungu wa Israeli. Anasema kama amempokea Mungu wa Israeli, yeye ni wa thamani, nitamuoa.
Amen.
Kwa baba, niangalie pia kwa mtoto. Anamuoa. Alafu mtoto wa viuno vyake, yeye alibebwa katika tumbo ya malaya, mtoto wa viuno vyake ambaye ni Boazi na mzanani ya Obedi. Anaruhusu Obedi kwa uwezo wa Mungu aingie katika tumbo la mwanamke ambaye alilaniwa wa Moabu. Ona hiyo chain. So venye baba anakaa, venye baba anaishi, anafaa train watoto wake. Utrain watoto kwa sababu wafanana na nani? Nafanana na nani? Kama wewe ni mama, train watoto wako. Watu wakikuona wewe wanaona watoto wako. Wakiona watoto wako wanakuona wewe. Baba anaona malaya aliyekuwa malaya, lakini amepata imani, anasema huyu nitamuoa huyu. Mtoto wake anaingia kwa tumbo ya huyo malaya aliyekuwa malaya, samahani, aliyekuwa malaya. Akitoka huyu mtoto Boaz anafundishwa kunyenyekea. Na mbona unajua historia ya mamako haikuwa nzuri, ilikuwa chafu, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Anapokea moyo pia pale. Lakini Mungu alimbadilisha, anapokea moyo. Akiona mwanamke yoyote ambaye alikuwa katika hali hiyo na amemkubali Yesu, anasema huyu ni wa thamani. Kama umnunui, nitamnunua na nitamkomboa na nitamuoa. Unaona moyo ulianzia wapi? Moyo unaanzia hapo. Nikifundishika hapa, basi nitafundishika huko nje. Lakini kama hautafundishika kwa hawa ambao Mungu amewaweka mbele yako pia, hautafundishika mahali popote. Maanake Boaz alijifunza kwa nani? Alijifunza kwa babake. Alijifunza kwa babake. Basi baba, kumbe huyu alikuwa malaya, huyu alikuwa Jericho kule. Babake anamwambia kaa chini mwanangu, alikuwa hivyo. Lakini aliposikia kuhusiana na Mungu wa Israeli, alianza kuamini na akaeka tambara na Mungu akamwokoa akabadilika. Sema oh, kumbe watu wabaya wanaweza badilika na wakaolewa wakazana wakawazuri. Anasema yes. Tuangalie Mathayo. Tutamalizia na Mathayo, hatutaingia katika, nitaeleza tu kuhusiana na, hataingia kwa Hegai venye tumesema na Nehemia. Siku nyingine Mungu akipenda. Acha tumalizie na Mathayo. Naweza soma Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo. So tunasoma sasa ni habari za ukoo. Yaani Yesu kuja duniani aliangalia ni ukoo gani nitaingia, akasema huu wa Yuda kwa uwezo wa Mungu. So tunasoma huo ukoo.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Endelea.
Abrahamu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake.
Abrahamu akamzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa Yuda na ndugu zake.
Yuda akawazaa Peresi na Zera.
Yuda akawazaa Peresi na Zera. Hawa wengi wao tumewasoma katika kitabu cha Ruth 4 mwisho mwisho. Endelea.
Yuda akawazaa Peresi na Zera,
Yuda akawazaa Peresi na Zera,
ambao mama yao alikuwa Tamari.
ambao mama yao alikuwa Tamari.
Peresi akamzaa Esroni,
Peresi akamzaa Esroni, Esroni akamzaa Haramu,
Esroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu,
Haramu akamzaa Abinadabu,
Aminadabu akamzaa Nashoni,
Aminadabu akamzaa Nashoni,
Nashoni akamzaa Salmoni,
Nashoni akamzaa Salmoni,
Salmoni akamzaa Boazi.
Salmoni akamzaa Boazi.
Na mama yake Boazi alikuwa Rahabu.
Mamake Boazi venye tumeeleza kwa uwezo wa Mungu alikuwa Rahab. So tunaona Salmoni alipomuona Rahab hakuona ukahaba, hakuona umalaya. Alimpenda kwa sababu Mungu amemgeuza. Alafu akamchukua kwa ndoa takatifu. Hii inaashiria Myahudi anamuoa mtu wa mataifa. Hii inaashiria Yesu Kristo Anaoa watu wa mataifa ambao ni mimi na wewe. Hii ndoa. Ndoa ya Myahudi na mtu wa mataifa. Mtoto Boazi anasoma hiyo, pia anaingia hapo hapo. Yeye ni Myahudi, anachukua mtu wa mataifa. Endelea tafadhali.
Salmoni akamzaa Boazi,
Salmoni akamzaa Boazi.
na mama yake Boazi alikuwa Rahabu.
Na mamake Boazi alikuwa Rahab.
Boazi akamzaa Obedi,
Boazi akamzaa Obedi,
ambaye mama yake alikuwa Ruth.
ambaye mama yake alikuwa ni Ruth.
Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi ambaye alikuwa mfalme.
Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi ambaye alikuwa mfalme.
Daudi akamzaa Solomoni ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria.
Daudi akamzaa Solomoni ambaye mama yake ni yule aliyekuwa mke wa Uria. Endelea.
Solomoni akamzaa Rehoboamu,
Solomoni akamzaa Rehoboam, Rehoboam akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Ozias, Uzia akamzaa Yothamu,
Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Yothamu akamzaa Ahazi,
Yothamu akamzaa Ahazi,
Ahazi akamzaa Hezekia,
Ahazi akamzaa Hezekia,
Hezekia akamzaa Manase,
Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia.
Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia. Wakati wa uhamisho wa Babeli,
Wakati wa uhamisho wa Babeli,
Yosia alimzaa Yekonia na ndugu zake.
Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake.
Baada ya uhamisho wa Babeli,
Baada ya uhamisho wa Babeli,
Yekonia akamzaa Shealtieli,
Yekonia akamzaa Shealtieli,
Shealtieli akamzaa Zerubabeli,
Saheli akamzaa Zerubabeli,
Zerubabeli akamzaa Abiudi,
Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori,
Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezeri,
Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezeri, Eliezeri akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo,
Eliezeri akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, naye Yakobo akamzaa Yusufu
naye Yakobo akamzaa Yusufu ambaye alikuwa mumewe Maria, mama yake Yesu aitwaye Kristo.
ambaye alikuwa mumewe Maria, mama yake Yesu aitwaye Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo mpaka kwa Yesu Kristo, Boaz ametumika. Boaz ametumika. Kwa sababu gani? Boaz hakumuona Ruth, hakumuona Naomi kama maji ya uchungu, hakumuona kama uchungu, aliona kama pleasant, kitu cha thamani. Na leo katika historia ya kibibilia, Boaz anatumika chombo muhimu sana kuunganisha ukoo wa Yesu Kristo. So unaweza ona ule mzigo ambao Mungu anakuitia unakaa kama mzigo, lakini usijitoe katika baraka hizo. Nehemia aliposikia kuhusiana na kuta za Yerusalemu, Nehemia alikuwa anafanya kazi, alikuwa mahali pazuri, lakini aliposikia kuta za Yerusalemu zimeanguka, Nehemia alichukua saumu. Nehemia alihuzunika katika moyo. Mungu akampatia mzigo Nehemia wa kulijenga kanisa lake ambao ni hekalu lake, ambao ni nyumba ya Waisraeli waliotawanyika, na Mungu akawa na Nehemia. Hegai hivyo hivyo pia. Hegai, Mungu alizungumzia Waisraeli walikuwa wamejenga msingi katika Hegai, wamejenga msingi walipotoka uhamishoni, walijenga msingi, lakini wakawa frustrated, wakawa wametishwa, wakawacha, kila mmoja akaingia kwa njia zake, akaanza jenga manyumba yao, wakaanza kula. Mungu akawa anaangalia, anasema hapana, watu wameepuka mzigo wake. Mungu akaongea na Hegai. Hegai akawa sasa na waleta watu kwa uwezo wa Mungu ili waweze kumaliza kile ambacho walikuwa wameanzisha kwa msingi, na ilichukua muda kidogo sana wakajenga hilo jumba. Unaweza ona mizigo ambayo Mungu amekuwa akipatiana ya nyumba yake ili akubariki. Mungu anakuita kwa mizigo yake ili anibariki, si anakuita ili uharibu urithi wako, kama huyo mzaliwa wa kwanza penye alisema. Mzaliwa wa kwanza wa kina Boazi, maanishi baada ya Boazi, yeye ndo anasimama kama mzaliwa wa kwanza venye alisema. So nisichukue hiyo nafasi.
Na kipekee alikosa. Kumbe Mungu alikuwa anatafuta mtu atakayemweka hapa. Yeye aliona na macho gani? Huyu nyanya ni mzigo. Huyu mwanamke pia ni mzigo. Aliona na kimwili. Kumbe Mungu alikuwa anatafuta mtu amweke hapa. Na Mungu anaweka mtu gani hapa? Mtu ambaye ameweka chini jina lake, anataka jina la ndugu yake mkubwa ambaye ni Yesu Kristo lifanye nini? Liendelee. Mungu anamweka hapa. So tushuke na tupokee mizigo ya Bwana ile ambayo anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante katika kipindi hiki cha kwanza Bwana. Mungu zidi kutukuka, umetufunza mengi na tazidi kusikiza mafundisho haya kutoka kwako kupitia Roho wako Mtakatifu, kupitia neno lako takatifu e Bwana. Ili Bwana tuzidi kuumbwa jinsi Yesu alivyoumbwa katika utukufu hadi utukufu Bwana. Mungu watakatifu walio mahali hapa, waoshe, watakase, wapatie mizigo yako, tupatie mizigo yako Bwana. Tupatie macho ya Ruth alipomwangalia Naomi, tupatie macho ya Boaz alipomwangalia Naomi na hata Ruth, na hata akamwangalia ndugu yake mkubwa wa kwanza aliyekufa Bwana, na kwa kupitia neema yako na rehema zako Bwana akaregesha uhai na jina kwa nyumba ya Naomi. Saidie Bwana tuweze kutumika kwa ajili ya jina la mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Hapo endelea na vipindi vingine Bwana, tunaomba rehema na neema zako ziwe juu yetu. Saidia tusione mzigo kutumika kubeba msalaba, lakini tuone ni furaha. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Asante.